Karibu katika chaneli yako ya Bdazzo TV. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ya, karibu tena. Ikiwa leo tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2020. To another day. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa siku nyingine tena kwa ajili ya kupambana ili maisha yaweze kwenda. Kikubwa ni kumshukuru. Yes, leo ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2020, lakini tarehe 8 nilikuletea taarifa moja ambayo ilitrend sana kupitia mitandao ya kijamii. Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, kote kwenye social media, digital platform zote. Habari ni moja tu ambayo ilikuwa imetrend sana juu ya issue nzima ya mwanadada Shilole. Ye anafahamika kama Shishi Bebe na pia ndo mwanadada ambaye anajishughulisha na shughuli zake za na kampuni chake kidogo cha upishi kinafahamika kama Shishi Food. Yes, sasa tukio lilokutana nalo juzi, aliachia kupitia page yake ya Instagram, alipost jinsi alivyokuwa akipata mateso katika ndoa yake, japo alikuwa anakaa kimya, lakini design fulani kama alikuwa anateswa sana na mumeo anafahamika kama Uchebe. Yes. Viongozi mbalimbali, mastaa, hiyo habari nilipost kupitia hapa hapa Bdazzo TV. Mastaa mbalimbali, watu maarufu walimpa pole, hadi tunaona mtu kama waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Hamis Kigwangalla ameweza naye kumpa pole mwanadada Shilole. Pia Ummy Mwalimu, waziri wa afya, ameongelea hilo swala kama yeye ni mkuu wa wizara ya wanawake, jinsia na watoto. Umeona bana. Yes, sasa bila kupoteza time, na pia aliyekuwa ex wake tunaweza tukasema anafahamika kama Nuhu Mziwanda, naye pia ameweza kutoa neno kwa swala ambalo limemkuta nani Shilole. Umeona bana. Yes, sasa kupitia page ya Instagram ya mkuu, I mean waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Hamis Kigwangalla ametoa neno lake na yeye kwa mwanadada Shilole baada ya tukio hilo kufanyiwa. Yes, caption ilikuwa ndefu kidogo lakini nitakusomea kiufupi ili na uweze kuelewa. Akaanza na kumtagi Shilole, amefanya nini kinachostahili kipigo chote hiki? Akaweka alama kuuliza, hivi mwanaume ukishampiga hivi mkeo utaweza kumkumbatia tena na kupenda na kumwita tena honey, love you, lawama na kadhalika. Unapompiga hivi unakuwa unampeleka wapi upendo, huruma, ubinadamu na wanaume wako? Hakuna kosa linaloweza kuhalalisha kipigo kwa mkeo namna hii. Hakuna kabisa. Labda kama utuambie kwamba aliyetoa kipigo hiki ana aina mojawapo ya ugonjwa wa akili, amesahau kunywa dawa zake siku hiyo, si vingine. Wanaume tuna wajibu wake kwa kuwapenda, kuwahurumia na kuwahudumia wake zetu. Tutimize wajibu wetu usio uungwana. Vinginevyo kama unaona mwanamke amekushinda kuzungumza, kumwacha ama kumrudisha kwao, ama kumruhusu aondoke, lakini sio kumpiga. Akaweka hashtag ubalozi wa wanawake HK. Umeona bana. Yes, sasa hiyo ni posti ya Mheshimiwa Kigwangalla, rais wa, I mean waziri wa maliasili na utalii kutoka Tanzania. Yes, sasa hakuwa peke yake waliompa pole viongozi. Tumeona pia Ummy Mwalimu ameongelea hilo swala, inaonekana dali imemgusa design fulani hivi. Umeona bana. Yes. Sasa baada ya hapo pia tunaona viongozi mbalimbali na wametoa neno. RPC wa Dar es Salaam, I mean RC wa Dar es Salaam Paul Makonda amezungumzia hilo swala na anasema kwamba Uchebe baada ya kufanya tukio alikimbia kwa RC Makonda ili akajisalimisha, lakini hakufanya fair kabisa. Mwana bana, issue kama hizo. Yes, sasa pia ex wake wa zamani Shilole anafahamika kama Nuhu Mziwanda. Bana, inaweza kusema design fulani kama ameumia. Ameweza kuachia post moja kupitia ukurasa wake wa Instagram ukisema tuache mambo ya nyuma kwanza kidogo, maana unajua alikuwa ex wake. Yes, tuache mambo ya nyuma kidogo.
Ila nimesikitishwa sana kitendo cha kikatili kilichotokea kwako Zuena. Inasikitisha sana kama baba ambaye nina mtoto wa kike pia naweza angetokea kwa mwanangu ningejisikiaje? Nimeishi nawe takriban miaka 4, sikuwahi kugusa mwili wako kwa mabavu. Yote nilijua una family inakuangalia, inaweza kutokea lolote, japo kukwazana inatokea sana tena mara kwa mara, ila kuna aina ya upigaji wa mwanamke na si kwa aina ya upigaji uliopigwa. Nimeumia sana kama baba ambaye na mtoto wa kike pia. Pole sana Zuena, tunakuombea urudi kwenye hali yako. Katika hashtag ya kushukuru, hongera sana kwa kusimama kuwakilisha wanawake wanaonyanyaswa na kukaa kimya. Sasa hiyo ilikuwa posti ya Nuhu Mziwanda ambaye alikuwa ex wake na Official Shilole, japo ameachana kwa sasa ndo akamfuata Uchebe, ila anasemekana naye Nuhu Mziwanda alikuwa anachezea vitasa daily kila siku, ndio maana akashindwa kujivumilia. Yes, sasa tukio ambalo nimefanya ninge katika microphone muda huu asubuhi ni issue moja. Baada ya posti ile Shilole tumeona amekaa kimya, hakuzungumzia swala lolote wala hajatoa povu lolote, hajaongelea kitu chochote. Lakini leo kupitia page yake ya Instagram ameweza kumposti huyu ni naweza kasema ni brand manager wake wa biashara kutokea kwenye kampuni ya GSM. Ameweza kuongelea mengi sana. Ameposti video ambayo ameeleza maelezo mengi sana, lakini mimi naomba nakusomea caption ya hiyo video ambayo ilivyoandikwa. Video caption ilikuwa inasema hivi: akashtagi Aman Martins, huyu ndo next brand manager wa Shilole. Kama ninavyoeleza katika video, wakati Shilole anashughulikia swala lake, hatutaruhusu kazi zikwame. Ni katika muktadha huo tunatoa shukrani za kipekee sana kwa GSM Group of Companies, GSM Tanzania, GSM Home TZ and GSM Mall ambao tumeingia mkataba wa kibiashara. Huu ni mwendelezo wa GSM kwa karibu na jamii, lakini pia kuendelea ubora katika yote wanayoyafanya. Yes, wametoa shukrani kwa GSM. Wameonekana wao ndio brand manager wa kumcontrol Shishi Baby. Yes, sasa hatujajua Uchebe naye bado hajatoa kitu chochote, ila kaa karibu nasi muda wote. Make sure umesubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyo chini ya video ambayo imeandikwa subscribe. Na kwa mwanafamilia ambao video yote ikishapandishwa YouTube lazima nawe wa kwanza kuipata. Thank you sana, mimi ni Bidazo. Kikubwa ni kupitia page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Ni jina moja tu, ni Bidazo_TV. Thank you sana, mimi na sign out. Bye bye.
Karibu katika chaneli yako ya Bidazo TV ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.